Mtazamaji, Rais William Samoei Ruto anazidi kuwakasirisha Wakenya tena zaidi kutokana na matamshi yake ambayo anaendelea kuzungumza. Nikwambia kwamba William Samoei Ruto kuna mambo ambayo anafaa kuavoid sana kama anataka Wakenya waendelee kumsikiza. Jambo la kwanza, anafaa kuavoid kupeana more promises, na jambo la pili, wakati anazungumza jambo achunguze kwanza kama anazungumza jambo la ukweli kama anazungumza jambo la uongo, kwa sababu Wakenya wamemzoea William Samoei Ruto kwamba kuzungumza mambo ambayo yanakuja kuwa si ya ukweli ama ni ya uongo, lakini pia kupeana ahadi zisizokuwa za uongo, za ukweli. Nataka kwenye hii video nikuchezee hii video yake William Samoei Ruto ambayo amezungumza siku hii ya leo, ambayo Samoei Ruto anawachukua Wakenya, mtazamaji wangu, kama watoto wadogo, kama watu ambao hawajielewi kabisa. Mambo ambayo anaendelea kuzungumza, mtazamaji wangu, wakati anashika mic anazungumza maneno ambayo, mtazamaji wangu, sijui kama anafikiria ni kina nani wanaenda kutazama hizi video, kwa sababu Wakenya sio wajinga tena. Kabla sijakuchezea hii video yake William Samoei Ruto ambayo imewafanya Wakenya wawe na hasira zaidi na kumfukuza, kidogo tu na kuomba mtazamaji wangu utazame hii. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kumsaidia Hesi. Hesi ako na shimo kwa moyo, alizaliwa nayo, amekuwa akipelekwa clinic, lakini sasa madaktari wamemwambia apelekwe afanyiwe upasuaji ama surgery tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka wa 2025 Mater Hospital hapa jijini Nairobi, na bill ni shilingi 1,300,000, mtazamaji wangu. Kwa hivyo nawaomba kabisa wale wafuasi wangu, wale ambao tumekuwa tukisaidiana kuweza kusaidia wale watu ambao wako na shida, tufanye hiyo challenge ya 100 100, lakini pia kama una uwezo zaidi unaweza ukachangia kwa chochote kile, ili mtazamaji wangu tuweze kumuokoa huyu mtoto mdogo ambaye anajulikana kama Esi. Ako na miaka chache sana, lakini alizaliwa akiwa na shimo kwa moyo, lakini sasa hivi madaktari wamemwambia kwamba anahitajika kufanyiwa upasuaji haraka iwezekanavyo tarehe 10 mwezi wa 5, na wazazi wake hawana uwezo wa kutosha kuweza kupata hiyo 1.3 million. Kwa hivyo chochote ambacho utaweza kukipata, naamini kwamba kitamsaidia sana, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Kabla sijaharibu muda wako sana, mtazamaji wangu, tazama William Ruto vile amezungumza, alafu tuendelee.
Panda ama njia ya kuteleza. Na ndio sababu hiyo ilibidi niamue mambo mengi. Ilibidi tusimamishe kidogo mambo ya mabarabara, ikabidi tupunguze pesa ya pande hii na pande ile na pande ile, kwa sababu madeni yalikuwa mingi, na ilibidi tukaze kamba kidogo ndio Kenya isiteleze. Na pia ikabidi tufanye mambo kadhaa ya kufufua uchumi wa taifa letu la Kenya. Tuliondoa masubsidies ambazo zilikuweko, tukabadilisha vile tunanunua fuel products, tukabadilisha, tukaweka subsidy badala ya subsidy ya consumption, tukaweka subsidy ya production. Na kwa sababu hiyo, hata kama pale mbele mambo yalikuwa magumu kiasi, leo mimi nawatangazia ya kwamba Kenya, uchumi wa Kenya iko thabiti. Na kuna ishara, ile inflation ilikuwa 9.6%, sasa imeteremka chini iko 3.5%. Ile dola ilikuwa 167 shillings to a dollar, sasa ni 128, 129. Ile pesa zetu za kigeni, madola ambayo tuko katika central bank yetu, imeongezeka kwa zaidi ya bilioni 300. Mpaka last week IMF, shirika la fedha la kimataifa, ikatangaza kwamba Kenya sasa ndio nchi yenye uchumi mkubwa bara la East Africa, East and Central Africa. Kenya sasa ime overtake Angola. Tulikuwa namba 8 mimi nikichukua usukani. Leo nchi yetu ni namba 6 kwa bara la Afrika. Our economy today is the 6th largest economy in Africa.
It is the largest economy in East and Central Africa because we made the right decisions. Nchi zingine hawakufanya vile tulifanya, wakadefault kwa their foreign obligations, ma currency zao zikakuwa devalued by 100%, ingine by so much, mambo yakaharibika. So I can proudly say the people of Kenya, through their sacrifices and the decisions we made together, collectively, we are reaping the benefits. Our economy is now stable and we are the sixth largest economy in Africa. Elimu ni ya muhimu. So mi nataka niombe nyinyi wazee msomeshe watoto na msomeshe watoto wote. Siku ile ingine ya kusema ati vijana ndio wako mbele ya wasichana, hapana. Hapana. So si mnaona hapa Soipan ni waziri, anaamurisha jeshi mzima, mama, si namna hiyo? Sasa vile tu Waswahili walisema yaliyopita si ndwele, tugange sasa ya sasa na yajayo, si ndio? So tushirikiane namna hiyo, na nimekubali hiyo maneno yenu, na nataka tushirikiane, na naomba ya kwamba pia na nyinyi mshirikiane. Tusiwe na migawanyiko. Viongozi, hata kama ni kuomba kura, tuombe kwa taratibu, kwa heshima, na kwa ustaarabu, ndio tusiwapiganishe wananchi na tusiwagonganishe wananchi na tusiwagawanye wananchi. Tuwe tunaomba na kura na tunasonga pamoja, kwa sababu pale mtu akishachaguliwa anakuwa kiongozi wa wote. So usiweke uadui mkubwa mpaka ikafika wale hawaja kupigia kura wanaona ya kwamba hawana maana. Tumekubaliana ya kwamba hatutaki siasa ya ukabila, chuki na migawanyiko. Jameni.
Mtazamaji, kama kuna jambo ambalo litampeleka William Samoei Ruto nyumbani asubuhi na mapema mwaka wa 2027, jambo la kwanza litakuwa ni hizi ahadi ambazo anapeana za uongo, lakini pia jambo lingine litakuwa ni, mtazamaji wangu, hii kuwadanganya Wakenya, yaani kuona Wakenya kama watu ambao unaweza ukawadanganya tu, yaani kuwachukulia Wakenya poa in short. William Samoei Ruto anasema sasa hivi Kenya iko number 6 kama sijakosea, ngoja niweze kuipata hiyo post. William Samoei Ruto anasema hivi, mtazamaji wangu, yaani William Samoei Ruto amezoea kuwadanganya Wakenya mpaka imefikia mahali ambapo, mtazamaji wangu, hata William Ruto azungumze nini kuhusu Wakenya ama hata William Samoei Ruto azungumze nini, hakuna mtu ambaye anaweza akamwamini tena William Samoei Ruto, kwa sababu mambo ambayo wameahidi Wakenya kutoka siku aliingia kwa ofisi mpaka leo hii ni mambo mengi sana. Lakini pia mambo ambayo William Samoei Ruto alikuwa amewapromise Wakenya wakati wa uchaguzi mkuu ama wakati wa kampeni ni mengi sana na hajayatimiza.